Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane, hii ni KC1. Moja kwa moja leo tuna dogo anaitwa Founder TZ, jina mpya kabisa linalokubalika na watu kwa sasa hivi, jina ambalo limekubalika kwenye lebo ya WCB, likatengenezwa, limechujwa na likaangaliwa kwamba linafaa. Alivyoongea Mr. Pimbi amesema kwamba Diamond Platnumz atampoteza. Je, ni kweli? Kulingana dogo huyu ni zaidi ya Diamond Platnumz. Babu Tale alivyoongea akasema huyu ni ndiye Diamond mpya anayekuja, na leo hii tumempata mrisi wa Diamond, kwani umri na kadhi ya mziki inarepa, lazima atakuwa ni bosi wake. Founder TZ, mkazi wa Kigoma, kijana mdogo sana, mbichi, lakini mambo makubwa. Diamond Platnumz alimpa support, akaongea akasema kwamba huyu dogo ni kizazi kizuri kinachokuja kutengeneza WCB mpya. Kumepitia wasanii wengi: Zuchu, Rayvanny, Lavalava, Mbosso, Rich Mavoko, Harmonize, Queen Darleen na wengineo kina Baba Levo. Leo hii WCB imekuwa ni lebo kubwa. Dogo ana ngoma yake inaitwa Msukule ambaye ameshirikishwa na A Prince ambaye amemshirikisha, na ngoma hii imetrendi zidi ya kutrendi, na ngoma hii ina vionjo na ina sehemu ambazo zinaiweka ngoma hii kuwa na simanzi kama ulikuwa hujui. Ana uwezo wa kuperform na amesha perform baadhi ya ngoma kama vile na Enjoy. Ameiweka sawa kwenye studio, kapiga nafasi ya verse ya Diamond Platnumz, verse ya Jux na kuonyesha kwamba dogo yuko stronger. Amplifier ya KC1 leo imeingia katika ubora na kuchuja. Babu Tale amesema lazima atapewa malezi yote yanayostahili mtoto kupewa. Atapelekwa shule, atawekwa mkataba uliokuwa bora, atapewa fursa ya kurekodi EP ya nyimbo 6. Kama ulikuwa hujui, Diamond Platnumz kipi alichokiongea? Diamond Platnumz alisema sijawa na la kuongea, lakini nimekubali na nitamwezesha, lakini nitamchukua yeye mwenyewe, sintoichukua familia yake. Kupitia yeye familia yake itakula matunda yake. Msukule ndiyo kitu kipya, ameshatoa ngoma inaitwa Nitatokaje, imetrendi sana na mnisapoti. Leo hii ameshirikishwa katika ngoma ya Msukule. Ukiangalia ndani ya ngoma hii vipo vitu vingi sana ambavyo vime appreciate watu na kuwagusa mioyo yao na kuwaonesha kwamba dogo yuko stronger kwa njia fulani. Anaweza kuimba R&B, anaweza kuimba zuku, anaweza kuimba hip hop nusu. Ni mtu ambaye anaweza kuimba mahadhi ya bolingo. Hebu angalia kitu hichi sasa kinavyokuwa na simanzi, ngoma yenyewe yenyewe ile ya nini ya Msukule. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametoa maneno ya kusema kwamba nimempata mrisi mpya ambaye ameniweka mimi kujitengenezea future nyingine. Msukule ndio hiyo ngoma, dogo akiwa anaimba yeye ni Msukule, lakini anatoa maneno ambayo mama hayasikii, kumwambia kwamba mateso tunayoyapata ni makubwa. Kijana anayetokea Kigoma, Kigoma ndiyo tawi la kwanza kutoa kizazi kwa kizazi kwenye aina yoyote ile ya ubora. Subscribe na kucomment.